Simba imeshampa taarifa ya kuachwa winga Mkenya Francis Kahata, huku ikiwa kwenye mchakato wa kufanya hivyo pia kwa Mzimbabwe Perfect Chikwende. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Tunaambiwa Kahata Chikwende bye bye Simba, na ni kwamba tu awali uongozi wa Simba uliondoa jina la Kahata katika mashindano ya ndani na ya kumtumia katika ligi ya mabingwa Afrika ambayo imeisha ama wameishia katika hatua ya robo finali baada ya kuondolewa na Kaizer Chiefs. Kutokana na Simba kumwondoa Kahata katika mashindano ya ndani na kutolewa katika ligi ya mabingwa, maana yake mchezaji huyo yupo ndani ya timu bila matumizi yoyote. Mtoa taarifa huyo amepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa tayari ndani ya wiki hii alikutana na viongozi na wakakubaliana Kahata kulipwa kila ambacho anastahili kutokana na mkataba wake ulivyo, na baada ya hapo kumpa tiketi ya kurudi kwao Kenya Jumapili hii. Awali kocha wa Simba Didier Gomes da Rosa aliwahi kulipigia story gazeti la Mwanaspoti na kusema kuwa moja ya wachezaji ambaye anavutiwa naye kutokana na utendaji wake wa kazi uwanjani ni Kahata. Lakini kuhusu Chikwende ambaye wamemsajili dirisha dogo akitokea FC Platinum ya Zimbabwe, naye safari imeiva. Simba walimsajili Chikwende baada ya kuwafunga bao moja katika mechi ya mzunguko wa kwanza hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika, pamoja na kiwango bora alichoonyesha katika mchezo yote miwili. Chikwende baada ya kusajiliwa na Simba alichukua nafasi ya Kahata kucheza mashindano ya ndani, lakini hakutumikia mara kwa mara. Anasema kuna uwezekano Chikwende akatolewa kwa mkopo katika moja ya timu ya nje ya Tanzania, kilisema chanzo hicho. Bwana, hizo ni taarifa kutoka pale Msimbazi, mambo ya Chikwende na Kahata. Hii ni Talent Online TV. Lengo tu ni kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Kikubwa tu kama bado huja subscribe na kumbagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote kabisa. Habari kama hizi utazikuta pia kule kwenye mitandao yetu ya kijamii, ikiwa ni Facebook Talent Online TV, Instagram ikiwa ni Talent Online TV, lakini pia YouTube ni Talent Online TV. Ya kwangu pale usisahau ni officially Ali_Swaleh, utakuwa unanipata pale moja kwa moja. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Bye bye.